Karibu mpenzi mfuatiliaji wa Music Life TV.
Pale pressure haitaki.
Leo tumekuandalia sura ya tatu inayohusu vitambulisho vya mistari ya noti, na mafunzo hayo yataletwa kwako nami Mwalimu Ayubu Romward Rwegasila, mwalimu wa mziki na mpiga kinanda. Kabla hatujaendelea na somo letu, karibu uweze kusubscribe hapo chini na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kufikiwa pale tunapoweka mafunzo katika chaneli hii. Pia tunakaribu ulike, ukomenti na pia uweze kushare video hii ili uweze kuwafikia watu wengi zaidi. Mwisho wa mafunzo haya, vitu vifuatavyo hakikisha umevifahamu: vitambulisho vya mistari ya noti, kitambulisho cha sauti za juu au G clef au treble clef, kitambulisho cha sauti za chini F clef, grand staff, historia ya grand staff na pia noti C ya kati. Kabla hatujaanza kujifunza vitambulisho vya noti, naomba tujifunze kuhusu herufi A, B, C, D, E, F na G kama ambavyo zinatumika kwenye mziki ili tuweze kupata mwanga wa kuendelea na vitambulisho. Herufi hizi hutumika katika mziki kuonesha vimo, pichi au pichi tofauti tofauti za mziki, na baadhi ya wanamuziki huita utofauti huo kama ufunguo au key. Wimbo unaweza kuwa mmoja lakini ukaimbwa na ukawa una tofauti kulingana na ufunguo au kimo au pichi ambayo inafanyaje unaimbwa huo wimbo. Kwa mfano, tukichukulia wimbo wa taifa la Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Afrika. Utakuta nilipoimba huo wimbo nimeimba solfa zile zile, yani zile do re mi zipo sawa, lakini zipo katika vimo tofauti. Kuna moja inasikika ipo juu sana, nyingine ipo chini sana. Kwa kutofautisha hivyo vimo vya pichi, vimo vya kimuziki, ndio tunatumia hizi herufi A, B, C, D, E, F na G. Herufi hizi hupangwa katika stafu kulingana na aina ya kitambulisho cha sauti kilichochorwa mwanzoni mwa stafu. Kwa hiyo tukichora kitambulisho fulani ndio hizi herufi zitajipanga na tutaweza kujua solfa ya kila ufunguo au kila herufi kadri ambavyo itakuwa ipo kwenye hiyo stafu. Sasa vitambulisho hivi ambavyo vitatuwezesha kupanga hizi herufi ni nini? Na hivyo ndivyo ambavyo tumekuletea katika somo letu la leo. Vitambulisho vya sauti. Vitambulisho vya sauti ni alama zinazochorwa mwanzoni katika stafu ili kutambulisha majina ya noti yanayoandikwa kwenye mistari na nafasi. Kama tutachora stafu peke yake isiyokuwa na alama yoyote ya kutambulisha majina ya noti, hatutaweza kupanga majina ya noti kwa usahihi kwamba A ikae wapi, G ikae wapi, D ikae wapi. Kwa lazima tuwe na alama ambayo itatuelekeza hapa labda ni G. Kwa kuanzia hapa G kuendelea huku itakuwa ni A, B, C, kuendelea huku itakuwa hivi. Au hapa ni F, ya mbele yake itakuwa ni G, ya nyuma yake itakuwa ni A. Na ndio maana tuna hivi vitambulisho vya muziki vya mistari ya noti. Vitambulisho hivi vipo vingi, kuna treble clef au G clef, kuna bass clef, kuna neutral clef, kuna hizi C clef ambazo zipo nyingi, kuna mezzo soprano clef, alto clef zote. Lakini kwa siku ya leo tutajifunza aina kuu mbili ambazo ni kitambulisho cha sauti za juu au G clef pamoja na kitambulisho cha sauti za chini au F clef. Vitambulisho hivi vingine vya sauti tutakuletea katika somo linalofuata kabla ya somo la nne. Treble clef au kitambulisho cha sauti za juu ni kitambulisho cha sauti za juu ambacho huchorwa mwanzoni mwa stafu ili kutambulisha sauti za juu ambayo ni sauti ya kwanza na sauti ya pili. Kwa kama inavyoonekana kwenye kielezo hapa, Hii ndio treble clef au G clef. Na ikichorwa hii hapa kwenye staff inamaanisha sauti zilizopo hapa ni sauti ya kwanza na sauti ya pili. Na sauti ya kwanza hugeukia juu na sauti ya pili hugeukia chini. Lakini pia G clef huchorwa kuanzia kwenye mstari wa pili wa staff kama ambavyo tunaona kwenye kielezo hiki hapa. Na inaitwa G clef kwa sababu inapoanzia kuchorwa hapa kwenye mstari wa pili ndiko ambako kuna do ya msingi ya ufunguo G. Na ili kuelewa kwa nini hapa kuna tunasema pana ufunguo G, fuatilia mafunzo haya mpaka mwisho pale ambapo utaelezea historia ya grand staff pamoja na noti C ya kati, utaweza kunielewa vizuri zaidi kwa nini tunasema hapa pana herufi G. Treble clef kama ambavyo tumesema au G clef, imesha hapo inapochorwa katika mstari wa pili ndipo pana herufi G. Kwa hizi herufi nyingine zote zitapangwa kwa kuendelea kimtiririko kama kialfabeti A B C D E F G. Na ikisha tunaendelea hivyo hivyo kwa kujirudia rudia na tutafuata nafasi na mistari. Kwa hiyo kwa mfano kama kwenye kielezo hiki cha juu G ipo kwenye mstari, A inakuwa ipo kwenye nafasi, B inafuata kwenye mstari, C kwenye nafasi, D kwenye mstari, E kwenye nafasi. Kwa hiyo G ndiyo sehemu yetu ya kuanzia. Kwa hiyo tukishajua G clef tunajua ni mstari wa pili, kwa kwenye mstari wa pili pana G, tunaanza kupanga nyingine. Kwa hiyo tukiangalia hata kwenye kielezo cha chini, ukitaka kushuka chini utaona hapa kama hapa ni G, nyuma ya G itakuwa nini? Kwenye nafasi itakuwa ni F. Kwa hiyo kwenye nafasi itakuwa ni E, kwenye mstari itakuwa ni E, kwenye nafasi itakuwa ni D, kwenye mstari itakuwa ni nini? Ni C. Na kila herufi inapokaa inamaanisha ndo do yake ya msingi inaanzia, lakini tutajifunza zaidi kwenye masomo yanayoendelea. Hatua za kuchora G clef. G clef ina hatua nyingi za kuchora, lakini nimekuandalia namna mbili za kujifunza kuchora kama ambavyo inaonekana kwenye kielelezo hapo. Hatua ya kwanza utachora kuanzia mstari wa pili mpaka mstari wa pili tena ukigusa mstari wa tatu. Hatua ya pili utamalizia mstari wa utarudi duara utafika kwenye mstari wa pili. Hatua ya tatu utachora mpaka kwenye mstari wa nne. Hatua ya nne utachora mzunguko, utatoka nje ya stafu alafu utarudi pia kwenye mstari wa nne. Hatua ya tano utachora mstari mrefu mpaka nje ya stafu. Hatua ya sita utazungusha huu mchoro, na hatua ya saba utamalizia kuweka nukta. Hii ni moja kati ya namna ambavyo unaweza kuchora. Kwa hiyo ifanyie mazoezi mara nyingi ili uweze kuichora kwa haraka zaidi na kwa usahihi. Lakini pia namna ya pili unaweza kutumia kama ambavyo umefundishwa na Ultimate Music Theory, unaweza ukatumia hizi hatua nne. Kwanza ukachora J kwenye staff. Baada ya kuchora J ukachora alama P ambako utazungusha na itakuja kutoa kwenye mstari wa P wa nne, na kutoka kwenye mstari wa nne utachora D, alama D mpaka kwenye mstari wa mwisho, mstari wa kwanza ambao uko chini kabisa. Na baada ya kuchora D utakuja kumalizia kuchora alama ya duara na kuifunga ili iweze kukamilika na kuwa nini? G clef. Kwa ni hatua hizo nne: kwanza J, ya pili P, ya tatu D na ya nne unaimalizia kuichora G clef. Kwa hizi hatua zote mbili unaweza ukachagua mojawapo ambayo itakufaa, lakini hakikisha unaweza kuichora kwa usahihi na kwa haraka zaidi. Kwa unaweza ukachora hapo hata hapo mistari mitano ukaanza kuijaribu mpaka uweze kuichora vizuri. Bass clef. Bass clef, kitambulisho cha sauti za chini. Hii ni alama inayotumika kutambulisha sauti za chini ambayo ni sauti ya tatu na sauti ya nne. Hivyo nota zinazowakilisha sauti ya tatu milingoti yake huelekea juu na nota zinazowakilisha sauti ya nne milingoti yake huelekea chini. Kwa hiyo tutaangalia hapo kama inavyoonekana kwenye hii picha, hizi ambazo zimeelekea juu ni sauti ya tatu na hizi ni sauti ya nne. Lakini F clef humaanisha huchorwa katika kuanzia kuchorwa katika mstari wa nne, ambako pia huwa tunasema kuna ndipo ambako pana do ya msingi ya ufunguo F. Kwa hiyo tukitaka kupanga herufi nyingine zote tutatumia kwenye sauti za chini, tutatumia F kama kielezo chetu kwamba F inaanzia wapi? Inaanzia kwenye mstari wa nne. Baada ya hapo tutapanga hizi herufi nyingine kuanzia kwenye hiyo F kuelekea mbele. Kama tutaelekea mbele inamaanisha itafuatia G na kuendelea. Kama kushuka chini tutashuka chini, F nyuma yake itakuwepo E, nyuma yake itakuwepo D, bila kwa kuzingatia kwamba tunafuata mistari na nafasi.
Kwa hayo maelezo ambayo nimeyatoa hapo, utaangalia kwenye kielezo hapa kwamba tukisema twende mbele imesha kwenye mstari ipo F, ambapo tumesema ndio maana inaitwa F clef. Kwenye nafasi inakuwepo G, kwenye hatua inayofuata A, inayofuata B, inayofuata C. Lakini ukija pia kwenye kielezo hiki cha pili ukisema urudi nyuma, kama hapa ni F, ya nyuma yake ni E, ya nyuma yake ni D. Kwa kuzingatia tunaenda kwenye mstari, nafasi, mstari, nafasi, mstari, nafasi. Baada ya kujifunza G clef na Bass clef, sasa naomba tujifunze hatua ya kuchora F clef. F clef ina hatua zake za kuchora. Hapa nimekuandalia model moja kama inavyoonekana hapo kwenye presentation. Kuna hatua ya kwanza, utaanza utazungusha kuanzia kwenye mstari wa 4. Utazungusha. Baada ya hapo utakuja utamalizia kwenye hatua ya pili mpaka kwenye nafasi kati ya mstari wa kwanza na mstari wa pili. Baada ya hapo utakuja utachora mduara huu kwenye mstari wa pili. Baada ya hapo utashade au utaweka kivuli kwenye hii mviringo. Baada ya hapo utaweka kwenye hatua ya tano utaweka nukta mbili. Baada ya kuweka nukta mbili utaziwekea kivuli kwenye hatua ya mwisho, na ndio inakuwa F clef. Baada ya kujifunza G clef pamoja na F clef au sauti za kitambulisho cha sauti za juu na kitambulisho cha sauti za chini, tujifunze sasa grand staff au grand staff. Grand staff. Grand staff hupatikana baada ya kuunganisha stafu yenye kitambulisho cha sauti za juu na ile yenye kitambulisho cha sauti za chini. Alama zinazotumika kuunganisha stafu ni mbili, stafu hizo mbili huitwa kifungio na mabano. Kwa hiyo tunaweza tukaona hapa grand staff hii imeunganishwa haya mabano, kwa huku tuna sauti za juu na sauti hii huku ni sauti za chini, au haya mabano yameunganisha. Kwa hiyo hata ukikutana nyimbo nyingi ambazo tunakutana nazo utakuta ndo zipo hivi. Kwa hiyo ukiangalia huku juu zimesha zitakuwa zimechorwa sauti ya kwanza, sauti ya pili, lakini huku chini zitakuwa zimechorwa sauti ya tatu na sauti ya nne, zote zimeunganishwa kwenye grand staff. Je, grand staff ilitokeaje? Je, hapo zamani, hapo nyuma katika muziki tulikuwa tunatumia nini? Grand staff ilitokana na uwepo wa stafu iliyotumika miaka iliyopita yenye idadi ya mistari 11 na nafasi 10 ndani yake kama inavyoonekana katika mchoro hapa chini. Ukihesabu hapo utakuta kuna mistari 11 na nafasi 10 ndani yake. Stafu hiyo haitumiki kwa sasa kutokana na wingi wa mistari na nafasi, na kwa watu wa kipindi hicho haikuwa rahisi kuweza kusoma mziki kwa usahihi. Lakini tunaitumia hii grand staff katika kuelezea vitambulisho vya mistari ya noti, kwamba kitambulisho cha sauti ya juu na kitambulisho cha sauti za chini, kwamba kwa nini hapa ni F, hapa ni A, hapa ni B, kwa nini A ikae hapa, kwa nini B ikae hapa. Ndio tunatumia hii grand staff ili tuweze kuelewana vizuri. Staff hiyo iligawanywa mara mbili, ambapo mistari mitano ilitengwa juu kwa ajili ya kitambulisho cha sauti za juu na mingine mitano ilitengwa chini kwa ajili ya kitambulisho cha sauti za chini. Pia mstari uliobaki ambao ni mstari wa 11 uliachwa katikati ya stafu hizo mbili. Wakati wote mstari huu wa 11 huchorwa kama mstari mfupi wa ziada. Kwa utaona hapo nimesha grand staff nimesha ndio itoka hapo. Nimesha mistari mitano ndio hii hapa ya juu ambayo ilitengwa kwa ajili ya sauti za juu, na hii huku mitano ilitengwa kwa sauti za chini. Hii hapo na mstari ulioachwa kati ndio huu hapa. Sasa huu mstari ulioachwa kati ndio noti C ya kati. Kawaida C ya kati hupatikana katika stafu kwenye mstari wa 11 au katikati ya stafu yenye kitambulisho cha sauti za juu na ile yenye kitambulisho cha sauti za chini, au katika mstari wa 11. Hivyo basi tunatumia noti ya C ya kati katika kueleza noti nyingine zote katika stafu. Kwa mstari wa kati huu ambao tumeona hapa ndio noti C ya kati, na kutoka hapa kwenye C tunapanga hizi herufi nyingine zote, na ndio maana tutaona kwa nini tunasema G iwe kwenye mstari wa pili, F iwe kwenye mstari wa 4 kwenye kitambulisho cha sauti za chini, ni kutokana na E C ya kati. Kwa hiyo tukiangalia hapo kwenye noti C ya kati ndio hii hapa. Utaona kutoka hapo na tukapanga herufi nyingine zote. Utakuta kwenye nafasi kama tutaelekea juu itakuwa ni D, na kwenye nafasi kama itakuwa ni chini itakuwa ni B, herufi B au funguo B. Noti C ya kati husogezwa karibu na stafu yenye kitambulisho cha sauti za juu au yenye kitambulisho cha sauti za chini ili kuachia nafasi ya kutosha katikati ya stafu kwa ajili ya kuandika maneno ya wimbo. Kwa hiyo noti C ya kati huwa inaweza ikasogezwa juu au chini ili kupisha katikati tuweze kupata sehemu ya kufanyaje, ya kuandika maneno ya wimbo. Lakini pia kutokana na mistari mingine ya ziada inaweza ikaongezeka na kuviolate na kuongeza idadi ya mistari hapa kabla ya kufika kwenye, kwa sababu hizi stafu mbili zinatengana. Kwa hiyo ukiangalia hapa, ukiandika hivi C ya kati hapa na tukiandika C ya kati hapa ni sawa, au tukiandika C ya kati hapa na C ya kati hapa kwenye kitambulisho cha chini ni sawa. Na tukipanga hizi herufi kuanzia C kuelekea juu tutakuwa tuna C, tuna D, tuna E, tuna F, tutafika kwenye mstari wa pili itakuwa ni G, na kama tutashuka chini tutakuwa tuna C, tuna B, tuna A, tuna G na F tutaikuta kwenye mstari wa pili. Na kwa kusema hivyo nakuwa nimekujibu swali ambalo nilikuuliza katikati mwa mafunzo kwamba kwa nini G ipo kwenye mstari wa pili. Nikakwambia subiri tujifunze grand staff, historia ya grand staff na noti C ya kati ili uweze kunielewa vizuri. Hapo ndo utakuwa mwisho wa kipindi chetu kwa leo. Hakikisha umeelewa nini maana ya vitambulisho vya mistari ya noti, kitambulisho cha sauti za juu, kitambulisho cha sauti za chini, grand staff na noti C ya kati. Kipindi kijacho tutajifunza upangaji wa majina ya noti katika stafu na ngazi au skeli, lakini kipindi baada ya hapo tutajifunza alama za ufunguo. Na kabla ya hapo, kabla ya kujifunza vipindi hivi, tutajifunza tamalizia hizo stafu nyingine ambazo ni za ziada, ambazo hizo C clef, neutral clef, ili kwa wale ambao watahitaji waweze kuelewa pia. Asante kwa kutufuatilia. Usisahau kubonyeza alama ya subscribe, kulike, kucomment na kushare. Pia kwenye description kwa namba zetu za simu. Karibu kujiunga kwenye group letu la WhatsApp ambalo tunafundisha muziki bure. Lakini pia kama umefika mwishoni mwa video hii, ni cheki kwenye namba yangu ili niweze kutumia notes hizi ambazo tunatumia kufundishia. Asante kwa kutufuatilia, uwe na wakati mwema.